Change this country? This is the question that the council is starting with. Thank you very much.
Nikisema Safina, mnasema safi na pesa. Safina. Safina. Nyumba zenu. Maisha yenu. Afya yenu. Ulinzi wenu. Masomo yenu. Nyumba zenu. Mabarabara zenu. Watoto wenu. Asanteni sana. Asanteni sana. Hii ni ukarimu kabisa. Nimeulizwa swali. Sikizeni. Nimeulizwa swali. Na mimi nataka kumrudishia. Ati mnataka kujua Jimmy Wanjigi ni nani? Hamnijui? Hamnijui? Mnanijua? Basi hiyo ndugu yangu Jagero, hiyo wanajua. Nini ingine? Nini ingine? Hapana, wananijua. Mnanijua? Nini ingine? Hii ni chama yako. Endelea.
Neno ulizia swali next. Mmesema mnajua Jimmy Wanjigi ni nani? Nirushe swali lingine. Si mmesema Jimmy the sixth? Jimmy, why do you want to be the president of these people?
Wameshika hiyo.
Anaweza kuwa rais? Mnamwamini? Akuwe the sixth ama wache? They have said they want you as president. Tell them why you want to lead them.
Yes.
Sijui kama mmemsikia vizuri. Unajua hii ni format ingine.
Mics are bad.
Ameuliza kama mnanijua. Kama mnanijua. Mnataka niwe rais wenu? Hebu kwa mkono namna hii. Haya, najua sera. Wengine watu wanajua kushinda nyinyi. Nimeulizwa tena ni kwa nini nataka kuwa rais.
Yes, it's okay. It's okay.
Mnanisikia? Mkiona Jimmy Wanjigi mnaona nini? Na shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Matumaini yangu ni mupate nini? Mupate nini? Nini ingine unataka kusikia tena?
Mmesema mnataka nini? Hii Kenya nani ako na pesa? Mnataka kujua kwa nini hamna pesa saa hii? Si ndio? Hebu tell the people why they do not have the money at the moment. Why is it that we're in an economy that kuna pesa lakini hatuna pesa?
Mumeshika hiyo swali? Mumeshika hiyo swali?
Jagero, Jagero, we just have to rework it.
Wajua, amunisikize vizuri. Kuna wale ambao wanasema
We have to rework. We just have to rework and flow with it like that.
Yes.
wanasema
No worries. No worries at all. The English is not working.
hiyo, mnaamini hiyo? Amechukua yote, ameweka kwa mfuko yake. Hiyo lete niseme kuna ukweli hapo kidogo, lakini ni kidogo. Nimjulishe ni nini ambayo inakula sisi. Unataka kusikia?
Shida kubwa sana ya hela, kweli ama si kweli? Na hiyo shida ya hela haikuanzia wakati tu wa huyu jamaa anaitwa Kasongo. Yeye anakalia kiti, ana make sure hiyo ugonjwa unaendelea, lakini ulianza mahali, na hiyo mahali ndio tunasema tuko na dawa yake ya kuimaliza, na tukiimaliza ndio tutapata hii uhuru ya uchumi. Na mushike vizuri, hata huku nyuma tafadhali, najua mnataka kuomba story mingi, lakini ngojeni kidogo mshike hii, kwa sababu mkishika hii utajua uhuru wenu uko wapi. Okay, mmetega masikio na mtege vizuri. Kwanza nyinyi wa vijana, mnajua nchi ni yenu. Haya, haya, mshike vizuri na mshike hii vizuri sana, kwa sababu hesabu niko nazo hapa kwa mkono yangu. Si mmeniona kwa TV? Hesabu niko nayo hapa. Haya, wakati wa Daniel Toroitich arap Moi, kuna mahali, msikize vizuri, msikize vizuri. Sasa nataka msikize vizuri. Serikali ambayo nyinyi mnanisikia? Haya, serikali ambayo nyinyi mnachagua, unaichagua ili ipate hela kutoka sisi itusaidie, si ndio? Hiyo inaitwa ushuru. Ushuru hiyo ndio shida ya hii mtu Zakayo, alikuwa anabeba nyingi. Serikali iko na mahali mbili ambayo inapata hela. Ushuru ni moja, deni ni ingine. Na sitaendelea kama mnaendelea kuzungumza huku nyuma. Hii ni mambo very serious. Nataka munyamaze kabisa sasa. This is a very serious issue ambao inakumba sisi wote, si wachache, na ni vizuri mushike, ni vizuri mushike. Haya, serikali inapata pesa ya mbili. Moja ni ushuru ambao tunawapatia kila siku, si imekuwa kali? Haya, ingine ni deni, ingine ni deni. So lete nimpatie hesabu kidogo, si mnajua hesabu kidogo kidogo tu. Haya, wakati wa Moi, si mnakumbuka Moi alikuwa rais na alitoka, tulikuwa nalia hatuna pesa. Ushuru kwa hesabu ilikuwa tu 200 billion. Umeshika hiyo? 200,000 milioni. Na deni ambao aliwachia Kibaki ilikuwa 600 billion. Mnashika hiyo hesabu? Mumeishika vizuri? Ukishika 200 ushuru na deni 600, hiyo ni kama 3 times ile pesa ambayo tunatoa kwa ushuru. Kweli ama si kweli? Mara tatu. Haya, wakati Kibaki alikuwa naondoka, alikuwa anapatia Uhuru Kenyatta. Kibaki alipeleka ushuru mpaka ikawa 1 trillion shillings. Ila alijaribu zaidi. Sio si tulikuwa naona hela wakati huo. Tulikuwa nalipa ushuru mpaka 1 trillion. Deni ambao alipatia Uhuru ilikuwa ya trilioni 2. Ushuru 1 trillion na deni 2 trillion. Na mshike vizuri. Hiyo ni 2 times. Kweli ama si kweli? Ile ambayo ilikuwa 3 times, Kibaki akapunguza ikawa 2 times. Haya, niendelee. Haya.
If you were president today, what would be the 1, 2, 3 things that you would do to solve the crisis in the country?
I'll tell you, the first thing
Is that I would cut off the chain of debt. Because I want you to understand that in as much as all this is going on, I told you we only had a deficit of 1.3. Kenyans, up until today, have paid 9.8 trillion towards that debt and still owe 11 trillion. It is something I would cut off like yesterday. And that frees up government money to be able to provide services to Kenyans and stimulate the economy by taking money back to the people. And that is what you call now economic liberation. The one thing that has not been understood by many people up until today is what period we're in. We went through the political rights period, which is about cutting up this cake for seats, as they are trying to do now. Nobody cares about it because we passed it. The 2010 Constitution gave us our rights. Now we are into the economic rights period, where we define economic models about the bakers of the cake. I, for example, am a capitalist who believes in the essence of social democracy, social justice. Okay? And I must create my model. This is the defining moment of ideological economy, ideological politics. I myself will be very interested to see the private sector be the driver. So I'll never take their money. I don't need it.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile vaipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize ndo sky's the limit, ili video onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.